Taarifa kubwa kutoka pale nchini Kenya, tunaambiwa mambo matano ambayo unayofaa kuyajua kuhusu mpango wa Kenya kukodisha uwanja wa ndege kwa kampuni ya Adani Group. Wanasema mamia ya abiria walikwama kwa muda mrefu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Nairobi, mojawapo ya vitovu vya usafiri vilivyo na shughuli nyingi zaidi katika bara la Afrika siku ya Jumatano. Wafanyakazi waligoma kutokana na mipango ya serikali kukodisha uwanja huo kwa kundi la Adani la India. Lakini kwa nini wana hasira sana kuhusu dili la uwanja wa ndege huo? Haya hapa ni mambo matano muhimu ambayo unahitaji kuyajua. La kwanza, Adani Group ni akina nani? Adani Group ni mojawapo ya kampuni kubwa zaidi ya India ambayo inaongozwa na bilionea Gautam Adani, mtu wa pili kwa utajiri nchini India. Kampuni hiyo inafanya kazi katika sekta nyingi za nishati, miundombinu pamoja na usafiri, wakiwa na uwekezaji mkubwa duniani kote, ikiwa ni pamoja na viwanja vya ndege, bandari pamoja na mitambo ya kuzalisha umeme. Kampuni hiyo imeongeza uwekezaji wake Afrika na tayari ina mkataba wa uendeshaji wa bandari nchini Tanzania. Imesema lengo lake kuwekeza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta nchini Kenya ni kuboresha uwanja huo na kuzidisha ushindani wake katika kanda ya Afrika Mashariki. Namba 2, kwa nini mpango huu umezua utata? Mwaka jana, mtandao wa kimataifa wa waandishi wa habari wa uchukuzi ulishutumu Adani Group kwa kununua hisa zake kupitia makampuni ya nje ya nchi hiyo ili kuongeza bei ya hisa zake. Kundi hilo lilikana madai hayo. Mikataba ya Adani pamoja na ya ng'ambo mara nyingi imekuwa ikikosolewa. Wanaharakati nchini Bangladesh wanasema kwamba nishati ambayo inatolewa na Adani kupitia mkataba huu mkuu wa umeme ni ghali sana, ikiacha Bangladesh na pengo la dola milioni 500 katika upigaji wa deni lake. Wanasema makundi ya upinzani na wanaharakati wanaoipinga kampuni hiyo yamedai kwamba Adani Group imekuwa ikitumia ushirikiano wake wa karibu na Waziri Mkuu wa India Modi kupata kandarasi kubwa nchini humo. Namba 3, tunajua nini kuhusu mpango huo? Serikali ya Kenya imependekeza kukodisha uwanja mkuu wa ndege wa Nairobi kwa Adani Group kwa miaka 30 ili kubadilishana na uwekezaji wa dola bilioni 1.85. Hii itatumika kujenga njia ya pili ya ndege mpya kati ya mambo mengine. Serikali inasema kwamba uwanja wa ndege unafanya kazi zaidi ya uwezo na unahitaji uwekezaji wa kibinafsi ili kuuboresha. Rais William Ruto amewahi kuzungumzia umuhimu wa kuboresha uwanja huo akisema kwamba uwanja wa ndege tulionao Nairobi umetengenezwa kwa matandarua. Huu ni muundo wa muda ambao tulioweka sijui karibu miaka 7 iliyopita, na ndio sababu tunahitaji kufanya kazi na wawekezaji kupatia uwanja mpya wa ndege katika jiji la Nairobi. Msemaji wa serikali ya Kenya Isaac Mwaura siku ya Jumatano alitoa taarifa kujaribu kuweka wazi mpango huo, akisisitiza katika taarifa yake hiyo kwamba mpango mzima huo wa kukodishwa uwanja huo, anasema ulilenga kuboresha uwanja wa ndege na kuunda nafasi za ajira kwa Wakenya. Katika taarifa yake aliweka mustakabali wa manufaa ambayo yanafaa kutarajia Wakenya katika mpango huo, huku akibainisha kwamba hakuna makubaliano ambayo yametiwa saini. Wanasema kwamba lakini muungano wa wafanyakazi wa usafiri wa anga nchini Kenya umesema kwamba mpango huo utasababisha Wakenya kupoteza kazi, huku Adani ikileta wafanyakazi wasio wa Kenya. Namba 4, wanasema kwa nini mpango huo sio wa kawaida? Ni kawaida kwa viwanja vya ndege duniani kote kusimamiwa na makampuni ya kigeni. Kwa mfano, uwanja wa ndege wa Heathrow wa London unamilikiwa na kundi la wawekezaji wa kimataifa, ikiwa ni pamoja na wawekezaji kutoka Spain pamoja na Katari. Lakini swala kuu hapa ni masharti pamoja na makubaliano na kama maslahi ya Wakenya yatalindwa.
Lord Konge, mweka hazina wa muungano wa wafanyakazi wa usafiri wa angani, alisema kwamba sababu kwa nini wafanyakazi wameamua kugoma ni kwa sababu kuna uwezekano kwamba watapoteza kazi zao, au ikiwa hawatapoteza kazi zao basi kuna uwezekano kwamba watajadili upya maslahi pamoja na utendea kazi ambayo yatakuwa ya kuwakandamiza wananchi wa Kenya. Wanasema je, mpango huo utaidhinishwa? Mkataba uliopendekezwa ulisitishwa kwa muda na Mahakama Kuu siku ya Jumanne baada ya chama cha wanasheria nchini Kenya pamoja na tume ya haki za kibinadamu ya Kenya kudai kuwa haukuwa wa lazima na utaleta thamani duni kwa walipa kodi. Sasa wana kibali cha kuomba mapitio ya kisheria ya mipango hiyo. Serikali imesema kwamba iwapo utaidhinishwa kutakuwa na ulinzi au kinga ambazo zitawekwa ili kulinda maslahi ya wananchi wa Kenya. Msemaji wa serikali ya Kenya Isaac Mwaura siku ya Jumatano alitoa taarifa kujaribu kuweka wazi mpango huo, akisisitiza katika taarifa yake hiyo kwamba mpango mzima huo wa kukodishwa uwanja huo, anasema ulilenga kuboresha uwanja wa ndege na kuunda nafasi za ajira kwa Wakenya. Katika taarifa yake aliweka mustakabali wa manufaa ambayo yanofaa kutarajia Wakenya katika mpango huo, huku akibainisha kwamba hakuna makubaliano ambayo yametiwa saini. Wanasema kwamba lakini muungano wa wafanyakazi wa usafiri wa anga nchini Kenya umesema kwamba mpango huo utasababisha Wakenya kupoteza kazi, huku Adani ikileta wafanyakazi wasio wa Kenya. Namba 4, wanasema kwa nini mpango huo sio wa kawaida? Ni kawaida kwa viwanja vya ndege duniani kote kusimamiwa na makampuni ya kigeni. Kwa mfano, uwanja wa ndege wa Heathrow wa London unamilikiwa na kundi la wawekezaji wa kimataifa, ikiwa ni pamoja na wawekezaji kutoka Spain pamoja na Katari. Lakini swala kuu hapa ni masharti pamoja na makubaliano na kama maslahi ya Wakenya yatalindwa. Lord Konge, mweka hazina wa muungano wa wafanyakazi wa usafiri wa angani, alisema kwamba sababu kwa nini wafanyakazi wameamua kugoma ni kwa sababu kuna uwezekano kwamba watapoteza kazi zao, au ikiwa hawatapoteza kazi zao basi kuna uwezekano kwamba watajadili upya maslahi pamoja na utendea kazi ambayo yatakuwa ya kuwakandamiza wananchi wa Kenya. Wanasema je, mpango huo utaidhinishwa? Mkataba uliopendekezwa ulisitishwa kwa muda na Mahakama Kuu siku ya Jumanne baada ya chama cha wanasheria nchini Kenya pamoja na tume ya haki za kibinadamu ya Kenya kudai kuwa haukuwa wa lazima na utaleta thamani duni kwa walipa kodi. Sasa wana kibali cha kuomba mapitio ya kisheria ya mipango hiyo. Serikali imesema kwamba iwapo utaidhinishwa kutakuwa na ulinzi au kinga ambazo zitawekwa ili kulinda maslahi ya wananchi wa Kenya.